Chomoza, a hub of hope.
Ni siku nyingine ninamshukuru Mungu kwa nafasi na kibali alichotupa mahali hapa. Karibu sana mwanafamilia wa Chomoza. Imekuwa baraka tena kuwepo mahali hapa na mtumishi wa Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ni dada yangu, ni wakati mwingine ni mama yangu. Kwa hiyo usishangae kuniona namuita dada, usishangae kuona namuita pastor. Lakini ametupa nafasi kidogo tu shortly ya kuzungumza naye mawili matatu. Nadhani wewe utakuwa ni shahidi ya kile ambacho kimefanyika kwenye kusanyiko kubwa pale Precious Efata, na imekuwa ni baraka sana. Lakini kuna kitu ambacho nilikiona kikanivutia sana, nikatamani kujua kutoka kwake. Niko na mtume wa kanda ya Dar es Salaam na Pwani, dada yangu Suzy. Bwana asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Still bado ni kijana.
Namshukuru, wanasema amenipaka mafuta.
Kwa yale mafuta na kufanya unakuwa binti wa darasa la 7.
Ndio amekuwa binti, lakini kwa kweli miaka imeenda kiasi.
Miaka imeenda kiasi. Miaka imeenda. Hongera kwa huduma, hongera kwa kazi ya Mungu.
Namshukuru Mungu sana kwa mimi kutumika katika nyakati kama hizi.
Ndio. Unajisikiaje kutumika chini ya kanisa la Efata, lakini chini ya mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Bishop Mwingira?
Siku zote wakati ninaomba na kumshukuru Mungu, ninamwambia Mungu asante kwa kunichagua mimi katika wale wachache ulioamua kuwachagua watumike chini ya mwavuli huu wa Efata. Ni kanisa ambalo niliingia mwaka 1996.
96.
96.
Hapo ulikuwa unatokea wapi?
Wakati huo mimi ni Mkatoliki.
Okay.
Mimi ni Mkatoliki safi.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa ameanza kama huduma na mimi nikaingia huko niliposikia habari zake kwamba kuna huduma ya Efata, na nilipata hizi habari kutoka kwa baba watoto wangu Innocent Mungi. Ninamshukuru kwa kunipeleka Efata kwa kweli. Kwa hiyo nafikiri Mungu alikuwa amepanga mimi nitumike Efata kutokana na huduma ambayo iko ndani yangu mpaka nikafikia ngazi hii ambayo nimefika. Na najisikia furaha kwa sababu ukiwa unambeba maono, mtu ambaye anaona kama baba yetu mtume mkuu, si rahisi kupotea.
Mnajivunia sana. Mnajivunia sana Efata.
Amen.
Wana Efata mnaringa, yani mnasimama kifua mbele kwa sababu mna mtu ambaye ana jicho la Mungu. Chochote ambacho kinatokea ni rahisi kukikabili na ni rahisi yeye kukiona, kukwambia. Hongereni sana katika hilo.
Amen, asante.
Dada Suzy, Pastor Suzy, mimi nimekufahamu ulikuwa BBC. Ukatoka BBC, ukarudi hapa nyumbani ukaanza kutumika chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu. Juzi hapa Efata mlikuwa mna kusanyiko ambalo lilikusanya watu wengi maelfu kutoka sehemu tofauti tofauti. Na huwa likifanyikaga lile ilikuwa ndo habari ya mjini Kibaha. Sijui hata kama mtume mkuu anajua hichi kitu. Kwa hiyo nilipoona nikasema nikutafute nikuulize. Nimeona mmepakwa mafuta. Kama nitakuwa nimekosea utanisahihisha.
Tumetiwa mafuta.
Mmetiwa mafuta na Bishop Mwingira, na idadi ni kama watu 16 17. Lakini the way ilivyofanyika kuna kitu nilikuwa nimekiona pale, nikasema nije nikuulize utusaidie kidogo. Ilivyokuwa inafanyika mimi nilivyoiona niiona kama ikulu fulani. Yaani watu wamealikwa. Yaani the way ilivyokaa, yani ilikaa vizuri. Lakini nilishangaa nilipoona ile pembe. Ile pembe imekuja, ni mafuta yamemiminiwa kuna ile pembe, alafu ndo unamiminiwa, then Bishop anatamka maneno na kukuanointing rasmi sasa. Sasa nataka nijue kuanzia hapo, ni kitu ambacho nyinyi mlikuwa mnakijua? Pastor Suzy ulikuwa unakijua? Ni kitu ambacho kinakuwa ghafla? Tuanzie hapo.
Inaweza ikawa ghafla na inaweza ikawa nilikuwa nakijua, lakini tuliambiwa mwezi uliopita huu wa 9 kwamba Bwana ameruhusu niwapake mafuta baadhi ya watu kuwaruhusu kufanya kazi ya kitume, na tukaambiwa ni nani na nani, kwamba hawa tayari Bwana ameruhusu tutiwe mafuta kwa ajili ya kazi ya kitume. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha ghafla sana. Actually tulikuwa tunauliza kila wakati, tunamuuliza baba mtume mkuu, itafanyika? Inafanyika? Akasema Bwana amesema inafanyika, lakini amesema ni wapake mafuta katika kusanyiko kuu mbele ya umati wote wa watu. Na unajua kusanyiko kuu linahusisha watumishi wote na waumini wa kanisa duniani.
Laifata.
Kwa hiyo ilitushangaza, lakini tulijua ni katika kipindi kifupi sana kwamba tutapakwa mafuta, na kwa hiyo maandalizi yake pia yalikuwa ya haraka haraka, yalikuwa ni heka heka kwa kweli, ni heka heka. Maanake pale unaona kuna majoho, kuna mavazi ambayo ilibidi tuyashone. Ninajua kabisa kuna watu walikuwa wameshafika huku kusanyiko, lakini ilibidi uende ukafanye fitting kwa sababu ilikuwa ni katika dakika za mwisho sana. Na najua kuna mwingine amekuja mpaka pale alikuwa hajui. Alijua usiku wa kuamkia siku ya kusanyiko, lakini vazi lilikuwepo.
Alijua alihusika kuamkia ya kusanyiko.
Hicho ndio tunachomshukuru Mungu.
Ile pembe na yale majoo ni rasmi kwa ajili ya kitu kama hicho, yale majoo ambayo mlikuwa mmevaa. Alafu kuna ile kama skafu niliiona ile.
Naivera.
Niona Naivera. Niliona umeandika kwenye social media Naivera. Naivera ni nini? Nataka nijue Naivera ni nini? Kwa nini tunavaa? Kwa nini mlivaa joo? Kwa nini mtume mkuu alivaa joo?
Kwa mujibu, kwanza nianze kwa mujibu wa mtume mkuu.
Ndio.
Bwana ndivyo alivyomwagiza. Na Bwana alimwagiza akimpa mpaka tuvaeje na ni rangi gani zitumike kwa nani na yeye avae rangi gani. Lakini ni kibiblia. Ukiangalia katika Biblia, Musa aliagizwa Haruni amvishe vitu gani na vya rangi gani. Ilisema kabisa, labda tukiangalia
Scripture.
kwa haraka haraka nilikuwa nimeiweka hapa hii scripture.
Sawa.
Kama akaambiwa ni na zile nyuzi za rangi ya samawi ambayo ni blue, na nyuzi za rangi ya zambarau, uliona tulifunga pia nani ya zambarau, na nyekundu, na ivera yetu ni red.
Bro. Mzambarau. Nevera hiyo.
Wakafanya mavazi yaliyofumwa kwa ustadi sana kwa ajili ya kutumika katika mahali patakatifu.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kiko kwenye Biblia.
Kiko ndani ya Biblia.
Okay, na kilikuwa kinafanyika mahali patakatifu.
Mungu alimwagiza patakatifu na kwamba mavazi yale ni kwa ajili ya kutumika mahali patakatifu. Na ukikumbuka mtumishi wakati alipokuwa akielezea kabla hatujapaka mafuta, kabla hatujatiwa hayo mafuta, akasema kwamba hawa wanatengwa kwa ajili ya kazi ya madhabahu.
Nataka nijue unatengwa kwa ajili ya kazi ya madhabahu.
Yani Mungu anakutenga.
Kwa from that day wewe kufanya tena kazi nyingine huwezi. Specific umeingia kwenye kazi ya serikali ya ufalme wa Mungu.
Unafanya, unaweza ukawa mwalimu, labda unaweza ukawa mtu gani, lakini umetengwa. Yani Mungu amekutenga kwa ajili ya kazi yake binafsi. Hapa unadili na Mungu mwenyewe. Kama kuna kuadhibiwa, basi Mungu akuchape yeye mwenyewe.
Okay.
Kama kuna kupongezwa, basi Mungu akupongeze yeye mwenyewe. Lakini pia mtume mkuu alisema kwamba ilichukua muda kwa hawa kufikia hapo, mpaka kufika Bwana aseme nimewafurahia. Ndio maana akasema hawa wanapakwa mafuta maana Mungu amewafurahia sana.
Amewafurahia sana.
Sio kwamba sisi ni watakatifu sana, lakini tunauchukia uovu.
Okay. Lasha.
Tunachukia uovu, tunapenda haki. Kwa hiyo pale tunapokosa ni wa kwanza kukimbia kama Daudi. Kama Bwana nirehemu.
Ni rehemu.
Tunafika mahali pa kusema tumbo lililo nibeba. Yeye mwenyewe mamangu na babangu walifanya uovu fulani. Kwa hiyo unachukia. Lakini akasema mafuta yale yanavunja nira za kuzaliwa. Kama uliniona mimi wakati mafuta yale yalipomwagika tu nikaanza kuumwa tumbo.
Yes.
Kwa hiyo nilishika tumbo nikaanza nikasikia kama uchungu. I'm very sure kwamba kuna kitu kinavunjika. Kwa hiyo nikawa nasikia kama nataka kujifungua kwa namna fulani.
Kinaonekana.
Akasema lakini pia inaonyesha kwamba Mungu atakwenda na wewe hatua kwa hatua ufikie mahali pa kuchukia uovu na kuipenda haki. Kwa maana hiyo tutatengenezwa na haya mafuta pia.
Suzi, nitakurudisha nyuma kidogo. Inawezekana ikawa utanisahihisha.
Hii kupakwa, kutiwa mafuta hii ambayo mmeifanya wiki kadhaa, wiki iliyopita hapo nyuma, na nilikuona tena mlikula kama kiapo kingine katikati hapa. Ni mwaka jana eh? Utanisaisha au ni mwaka huu? Niliona aliwaita tena Precious, wewe ukiwa ni mmoja kati ya watu ulialikwa, uliitwa.
Mwaka huu.
Nakumbuka hiyo clip niliiona na uliposti mwenyewe. Suzana, uko tayari? Ile nao ilikuwa ni kutiwa mafuta ile siku au ilikuwa ni nini ile?
Kwanza nirudi kwenye huu utume.
Ndio.
Tulikula kiapo pia viwili.
Kiapo tena?
Na kiapo kile kimeandikwa katika ubao na una saini na peni maalum inayoweza kusaini kwenye ubao.
Eh?
Nitakuonyesha baadaye hivyo vibao vyangu viwili ambavyo kimoja unaapa, kimoja ni nadhiri kwamba nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi, Roho Mtakatifu niongoze, na kimoja ndio unaapa sasa kama mtume.
Kwa hile niliona ya kwanza ilikuwa na hapa ni kiapo.
Katika hii tuliotiwa mafuta tuliapa viapo viwili
Hii mlotoa hii juzi mliapa viapo viwili.
juzi, ndio viapo viwili ambavyo vimeandikwa kwenye ubao.
Unajua mimi naogopa viapo. Viapo ni umejiungamanisha, umejitouch na hicho kitu.
Na tukasaini na mtume mkuu akasaini. Na ile ambayo uliiona ya kwanza, ile ilikuwa imeteuliwa bodi ya mitume. Bodi ya mitume ndio chombo kikubwa na ndio mhimili mkuu katika kanisa wa maamuzi.
Bodi ile ya mitume kwenye kanisa ndani ile.
Kwenye kanisa ndani
Kwa kumbe kuna kiapo nacho hapo.
pale ndio kiapo na
Kwa sababu nyinyi mna siri za kanisa, si ndio? Ndio maana yake hiyo.
ndio kuna kile kiapo.
Okay.
Ndio maana tulikuwa tunawaangalia watu kwanza, kwa sababu chochote tutakachofanya ni maamuzi ya kanisa, kitawaathiri watu, kitawagusa watu moja kwa moja. Unaangalia watu kwanza. Ukiangalia ile kundi la watu, je, unakubali? Na baadaye ndio unasema, je, Susan, umekubali? Nasema ndio, nimekubali kutumika. Mimi ni katibu. Ndio maana alikuwa ananiambia umekubali kutumika kama katibu wa bodi ya mitume, ya kwamba yoyote utakayoandika na kuyahifadhi ni maamuzi ya kanisa na ndio atakayoendesha kanisa, na wewe ndio mtunza hizo nyaraka zinazoendesha kanisa. Umekubali Suzana? Nikamwambia nimekubali.
Hukuwa na kitete kwanza kujiuliza mara mbili mbili, hii kitu ni kikubwa, kwa sababu kuwa katibu wa bodi ya mitume, yaani unajua katibu ni cheo kikubwa, hukupata wasiwasi kidogo? Siri zote
Kwanza nikwambie, sikuwa najua kama nitakuwa katibu. Niliitwa pale, ndio kabisa kabisa, na hivyo ndivyo mtume alivyo.
haiwezekani Susan. Ah, no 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 no. Nitamuuliza mtume.
Muulize.
Siku nikipata kibali cha kukaa naye nitamuuliza hili.
Muulize, muulize.
Nitamuuliza baba Bishop, kweli Susan alikuwa hajui kwamba unakuja kumwapisha kiapo cha kuwa katibu?
Kabisa kabisa, na Mungu wangu ni shahidi.
Nitamuuliza. Nitamuuliza Bishop. Ulikuwa hujui kabisa.
Nilikuwa sijui. Kwa hiyo alivyoita ninataka sasa tutakuwa na mhimili wa mitume, Bwana amenipa watu wa kufanya mtume. Akaanza mwenyekiti Susan Mungi katibu. Kama ungeangalia ile mimi nilifanya kwa sababu nilishtuka sana, sababu nilikuwa inawezekana nikawa kwenye bodi kama mtume, lakini sio katibu wala sio mwenye, yani sikuwa nafikiria hizo nafasi za juu sana.
Ulishtuka.
Kwa hiyo mimi nikafanya yani nikashtuka, lakini ikabidi niende nikimbilie mbele, maana muda hautoshi.
Ulipata mshangao na mshtuko.
Kwa hiyo ninamshangaa Mungu sana, kwa sababu kwa macho ya kawaida ya wanadamu sidhani kama hata unaweza kufikiria kama naweza kuwa mtumishi wa Mungu.
Of course, unajua wengi wanaokujua hata wanaokutazama saa hizi walikuzoea kwenye habari.
Lakini kwenye habari na vurugu nyingi tu za duniani.
Kwenye habari na vurugu Hizo sitaki tusizonge, soma mahali pake hapa.
Lakini Mungu amenitenga. Daudi Mungu alimtenga. Na yeye mwenyewe hata alikuwa anajua, hata alipopakwa mafuta Daudi akaruka ruka, huyo akaenda zake Rama. Yaani hata ana habari.
Daudi alikuwa na sarakasi.
Lakini alikuwa na sadaka na alikuwa na vituko vingi sana.
Pamoja na Mungu alimuanointi, lakini Daudi hapana.
Lakini ndo nasema Bwana hutazama moyo. Angalia hii ya nje. Uko tayari? Uko tayari kuifanya kazi? Ukiambiwa ufanye hivi na mtume wangu mkuu utafanya? Na mimi sitaki kujisifu sana, lakini siku ukiongea na mtume, wewe muulize Susan ni mtu wa aina gani?
Unatufundisha kitu, unatufundisha kitu, unatufundisha kitu. Ndio.
Na ni moja kati ya maswali ambayo natamani kumuuliza sana.
Katika utumishi huu Susan unamuonaje?
Kuna watu watatu natamani kumuuliza. Kuna wewe, kuna Fugen. Fugen nilizipata zake naziweka kwenye kabati. Alafu mwingine nani? Brother Joshua, kakaangu Joshua, mtoto wake. Hawa watu watatu natamani sana kumuuliza Bishop, lakini tuyaache hayo. Turudi kwenye hii Nivana, nini Naivera, ndio lengo kubwa hasa.
Naivera.
Au tuyaache siku.
Wewe umeipenda na
No, unajua nikiangalia makanisa mengi hapa nyumbani, ishu ya kuwekwa mafuta najua sio ishu ndogo eh? Lakini naonaga tu makanisa ya kitume na manabii hapa nyumbani. Utasikia siku leo tunawaweka wakfu wachungaji hawa watakuwa wanatumika hapa kanisani. Wataitwa pale mbele, ndio watapiga magoti, inaweza kuwa kuna wachungaji kadhaa wamemina. Lakini the way Efatha walivyoitengeneza ile issue, mimi ndio niliiangalia katika engo nyingine. Yaani unaona kabisa kuna anointing power kubwa iko mahali pale. The way hata nikimwangalia Bishop, najua ataangalia interview. Mimi nilikuwa namwangalia usoni. Unajua nimepewa nafasi, nimepewa kibali cha kukaa na mitume na manabii kwa muda mrefu. Kwa hiyo akiswitch akiwa katika lile wingu, najua pale anaweza akakupiga hata makofi.
Yeah.
Kwa sababu anakuwa ameshajiconnect na wingu. Ukimwangalia natamani hata mtazamaji aone, ukimwangalia Bishop Mwingira unamwona kabisa hayuko pale. Ni kitu ambacho kina connect na mbingu.
Upako wake ni wa tofauti kwa sababu shughuli ile na sherehe ile ilishaandaliwa mbinguni.
Wa tofauti. Amen.
Sisi tulikuja kuitimiza tu hapa duniani.
Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuja kuitimiza tu duniani.
Maagizo yale alipewa mpaka tarehe ya kufanya, ambayo ilikuwa ndio ile siku ya tarehe 9 Oktoba mwaka 2022, siku ya Jumapili, katika ibada maalum. Maana ilikuwa ni
Kwa nini baada ya ulivyokuja na Joe pale baadaye kwa nini alikuvisha ile
hapo zamani Naivera walikuwa watu wanaotaka kumkaribia Mungu au kumuuliza Mungu jambo, walikuwa wanavaa Naivera. Daudi alivaa Naivera alipokwenda kulichukua lile sanduku la agano kwa Obed-Edom, alivaa Naivera, na ndio siku ambayo Daudi alicheza mpaka nguo zake zikamshuka. Lakini Daudi pia alipokuwa anataka kuwafukuzia wale ambao walichukua mateka vifaa vyao mpaka wake zao, alienda kumuuliza Mungu, alivaa Naivera. Kwa hiyo Naivera ilikuwa ni kama kitu unachovaa ili kuenda kumkaribia Mungu au kuuliza jambo. Pale ukiona mtumishi alivyovalisha, anakwambia nakuvisha Naivera hii yenye mamlaka ya kitume. Kwa hiyo anaweka ile mamlaka ya kitume juu yako.
juu yako?
Kwa hiyo na ndiye akasema vazi hili hatutalivaa kila wakati, tutalivaa katika shughuli maalum, wakati ule tutauvaa, tutavaa ile mamlaka ya kitume. Kwa hiyo huku umevaa joho la kawaida, lakini wakati anapokupa ile mamlaka sasa ya kitume, baada ya kula kiapo na nadhiri, anakuvisha, anakwambia ninakuvisha naivera hii yenye mamlaka ya kitume, nikiwa kama mtume mkuu, nikiwa na mamlaka niliyopewa.
Okay. Ninadhani kidogo nimepata picha halisi sasa kwa nini hiyo shughuli inakuwa katika hali hiyo. Unadhani baada ya hapo, baada ya kutoka hapo, nini kinakuwa kina kliki kwenye kichwa chako ukishatoka pale?
Mimi binafsi nilipotoka pale nilijiambia kabisa, Susan, si wewe tena, utaongozwa na Bwana na unatakiwa uwe mwabudu halisi. Yaani kwamba kweli sisi ni wanadamu, tunaweza tukakosa, lakini lazima iclick kwamba natakiwa kutengeneza hapa. Yaani sitakuwa na chance ya kuruhusu uovu kae. Unajua uovu ni kiwango cha juu cha dhambi. Unaelewa eh?
Naelewa.
Yaani unaona unafanya hiki kitu na unaona ni sawa, na wala hutubu wala, yani wewe unaona ni sawa. Yaani unajua watu wengine wanasema mimi si mwanadamu tu. No way. Si swala la kuwa mwanadamu. Saa hizi najua ni Mungu mwenyewe ananimonitor.
Sio kwa maana.
Si baba mtume mkuu, ni Mungu mwenyewe ananimonitor. Kwa hiyo mimi naogopa sana kuchapwa na Mungu. Unaelewa? Naogopa sana kuchapwa na Mungu. Kweli nilipofika nyumbani nilimwambia Bwana, naomba unisaidie. Nikamwambia Bwana, Situbu yale niliyofanya tu, hata na yanayokuja.
Mm.
Naomba unisaidie.
Mm. Mm.
Si mimi kama mimi, lakini unanifahamu kwamba kwa kweli siupendi uovu, siipendi dhambi. Hata nikifanya kitu si kwamba nakipenda. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Mm.
Nikamwambia nyinyi watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, msiniache.
Mm. Amen.
Sije nikawa kama Sauli.
Amen.
Na Roho wa Bwana alipomuondoka, Sauli alikufa kama mtu mjinga tu wakati alikuwa ni mfalme.
Amen. Yeah.
Kwa hiyo inatisha kwa namna fulani, inatisha kwa sababu tuliambiwa kwamba maisha yako yanakuwa ni mafuta, maneno yako ni mafuta, nyendo zako ni mafuta.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo lazima uwe mtu, Baba alisema mpaka tuliangaliwa kufikia vigezo fulani ili tupakwe hayo mafuta, tutiwe hayo mafuta, kwa sababu nikisema kitu wewe kitakupata. Nikikwambia wewe hufiki hapo, inakuwa yanapaswa mafuta yale kutiwa kwa watu wenye akili timamu, maana wengine watayatumia vibaya.
Mm. Na tunaona kwa vijana wengi hapa.
Mimi na rafiki yangu mmoja, mimi nilipaka mafuta ya kawaida tu ya uchungaji, lakini rafiki yangu mmoja nilikuwa nikimwambia wewe sijui ni mpaka mafuta naomba ufute.
Mm.
Wewe ni mpaka mafuta naomba ufute hilo neno lako, hata kama umesema utani litakuwa. Kwa sababu alikuwa anaelewa maana ya mafuta. Sasa haya ni hatari zaidi. Ni hatari zaidi. Mafuta ya pembe wanakuambia ni hatari zaidi.
Takurudisha nyuma kidogo kupitia hapo hapo kwenye mafuta ya pembe. Bishop Mwingira kabla ya kifo cha baba yake wa kiroho
Serulo.
Selulo alikuja hapa na alimwambia sitakufa mpaka nitapofika hapa. Tukio la hili ambalo amelifanya juzi la kuwatia mafuta ndio lililofanyika Jerusalem, ilikuwa Israeli ile kwa Selulo, na alichukua ile pembe na alifanya the same hicho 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 hicho.
Jerusalem.
Kwa watu ambao watakuwa wanafuatilia habari za Efata watakuwa wameona hicho kitu. Unataka kuniambia mwongozo ambao aliuona kwa babake wa kiroho ndio maana amekuja kuapply hapa?
Babake alimpaka mafuta, alimuita Jerusalem.
Ndio. Ndio.
Baba alienda kwa ndege yake mwenyewe haraka sana.
Eh?
Alimuita Jerusalem katika kundi kubwa la wachungaji.
Ilikuwa mwaka gani ile?
Ilikuwa I think in 2019 now, 2019, I think 3 years ago.
2010 na yeah.
Kwa hiyo akamuita katika, alikuwa ameita watumishi wote duniani wawe chini yake.
Mhm. Mm.
Na ndiko alikopata mpaka mafuta. Na akasema Bwana amemtuma mpake mafuta, Bwana anamwandaa kwa ajili ya ulimwengu. Kile alichokuwa nacho Serulo ni anamwachia, sawa sawa na Elia alivyomwachia Elisha Joho.
Jo.
Kwa hiyo Bwana anamwandaa kwa kazi kubwa ya hapa duniani.
Mm. Mm.
Akasema Mungu anaenda kumuinua. Yeye kwake alikuwa anamuona kijana.
Mm. Mm.
Anaenda kuinua kijana kuifanya kazi hii.
Mm.
Kwa hiyo akamwachia yale mafuta ya pembe na akamwambia Mungu atakupa na watu wengine wa kufanya kazi nao.
Wow.
Sasa utume ule ule anapaswa kutuambukiza sisi. Kwa hiyo pembe ile alikabidhiwa na babake.
Sawa sawa. Ha! Pale pale.
Kwamba pale pale kama ndio utaenda nao na utaenda kwa anoint watumishi ambao Bwana atakwambia kwamba uwatie mafuta.
Wow.
Kwa hiyo ni pembe ile ile akatoka nao Israel, imefungwa ina kidude chake maalum inawekwa ile.
Wow. Ile ile. Mm. Eh.
Kwa hiyo hicho hicho akapewa,
Ila Israeli zipo zinauzwa zile.
ya kwa sababu bado wanaamini katika hizo.
Zipo. Bado wanaamini wa Israel. Wanaamini katika hilo. Mm.
Kwa hiyo ile alikabidhiwa na Morris Cerullo ndio ile ile.
Yeah.
Tunaamini yale mafuta alipakwa baba yetu, yale yamechanganyika na yale ambayo tumepewa sisi, tumepakwa mafuta.
Ah. Wow.
Sio kitu cha kushangilia sana, yaani mafuta yana kazi.
Wow. Najua ni kitu cha kuogopa. Mimi sikimbiliagi hicho kitu.
Ni kitu cha kuogopa, tena cha kuogopa sana.
Hata nikisikia mtu anasema nataka tukupake mafuta, narudi nyuma kidogo. Naweza nikakataa kwa sababu najua sio kitu cha kukimbilia.
Ni kitu cha kuogopa. Na mtumishi alisema tulitaka hawa wafike mahali fulani ndio tuwatie haya mafuta, kwa sababu wasije wakafa mapema au wakaua watu.
Mm. Mm.
Maana ni ukitamka pako mafuta.
Yamekuwa. Yanakuwa. Yanakuwa. Tunamaliza kidogo hapa maana tuna mengi ya kuongea hapa. Ukimwangalia baba Bishop kwa kazi ambayo ameifanya, mtume mkuu, kwa kazi aliyoifanya, unadhani kuna mtu anaweza kuja kufanya kazi kama aliyofanya mtume Mwingira?
Mtume mkuu.
Vita alizopigana. Lakini ukiacha hivyo, Mungu ameweka kitu kikubwa sana ndani yake. I wish Watanzania waone. Wameona na ni mashahidi. Unadhani kuna mtu anaweza kuja kuacha legacy ambayo anaiacha?
Nafikiri inawezekana.
Unafikiri?
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu baba yetu ana kile kipawa cha kuhamishia.
Ndio. Ndio, ndio.
Anahamishaga vile vitu kwa watoto wake ili tupate, hata kama si vyote, anakuhamishia baadhi.
Ndio. Ndio.
Maana nakumbuka juzi aliniambia, Suzi, nimeinvest vingi sana kwako, vitumie. Unaona eh?
Neno zito.
Nimeinvest vingi kwako, vitumie. Kwa hiyo ana ile nani ya kuhamishia. Mimi amenihamishia vingi sana. Na mpaka amenipa taulo maalum ya kwake. Alinikabidhi. Alichukua ile taulo alijifuta, akanifunika. Na akanielekeza vitu vya kufanya kwa siku 7. Akihamisha vitu fulani kwangu. Nayo. Kwa hiyo anavihamisha kwa watu. Tumeona kama kiongozi wetu wa kiroho pale alimhamishia. Alimwambia vile ndio wako chukua, yaani vile ndio wangu na kuhamishia.
Nakuhamishia.
Sasa vitu kama vile baba ameshafanya kwangu, ya kunihamishia hivi vilivyo vya kwake, na mpaka akanikabidhi na ile towel ya kwake. Kwa hiyo wako ambao wanawaandaa kwa ajili ya hilo, na ninaamini watafanya kazi kubwa zaidi ya hii.
Zaidi ya hii. Yeah.
Tena wataipeleka kwa kasi ya ajabu sana, kwa sababu hicho Mungu ameruhusu.
Kasi. Amen. Amen. La kumalizia kabisa, hongereni kwa ujenzi ambao mnaofanya, mnamjengea Mungu, ni jambo zuri. Sisi kama Chomoza News tulipost picha ambazo siku ilikuwa ibada imeisha. Nikamwona mtume mkuu ametoka kanisani akiwa na watu wachache, akaenda pale akiwaonyesha structure and the way nyumba ya Mungu itavyokuwa. Hongereni katika hilo.
Asante, tunamshukuru Mungu.
Tunawapa hongera Efatha. Tunaamini itakapokamilika basi tunaomba tupate nafasi ya sisi kualikwa tu, itapofika wakati tualikwe tu pale, na sisi tuwepo ni kati ya watu ambao tunashuhudia nyumba ya Mungu ikifunguliwa.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Tutakualika. Nasikia tutakuwa tumevaa mavazi rasmi.
Na mimi lazima nivae, na achaje? Niko na mafuta ya hapa mtume.
Sisi tutakuwa na majoho.
Lakini pia naomba nipelekee salamu zangu kwa baba. Mimi namuita baba. Nifikishie salamu zangu kwa baba, kwa bishop. Nampenda sana sana sana. Sana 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 sana. Na natamani kupata nafasi ya kukaa naye.
Yeye alisema alikuwa tayari.
Alisema ukurudisha ujumbe kwangu.
Nirudisha.
No, cheki simu yako. Dada Suzi, ukurudisha ujumbe kwangu.
Nafikiri alisema.
Hii nasema kabisa na baba najua unasikia hapa, hakurudisha ujumbe kwangu. Hakurudisha kabisa Susan, yeye ni shahidi. Hakurudisha ujumbe kwangu.
Alisema alikuwa tayari. Tutafute muda ambao na yeye ana nafasi umuone.
Ndio.
Akasema yani mtu kutaka kumuona yeye hawezi kukataa, hajui mtu ana shida gani.
Sawa. Kwa sababu unajua mtu anaweza kushangaa, mimi nitamkumbusha hapa, najua atatazama ile siku ya kikao cha kiliandaliwa, nadhani ilikuwa ni mkutano wa mitume na manabii uliandaliwa pale LPF. LPF hapo. Paandaliwa hapo, Fogen akanishika mkono akanipeleka kwake. Alipoona akaniambia, mwanangu, naomba uje ofisini unione. Sasa tunajua sisi vijana tuna mambo mengi, nikapitiwa, ila Roho Mtakatifu akanikumbusha. Alinimwambia Fugeni, huyu naomba umlete ofisini kwangu. Kwa lile neno mpaka leo bado lina kliki kwenye kichwa changu.
Nilimwambia.
Mtume mkuu anataka kuniambia nini?
Nilimwambia na akaniambia ile ilikuwa la wakati ule, labda Bwana anipe lingine. Yeye aje tu.
Tumalize. Asante sana dada Suzi, sina mengi ya kuongea.
Nashukuru Mungu.
Nakushukuru sana katika hilo.
I hope nimekupa kitu ambacho ulitamani pale.
Yes, nilikuwa nakitamani. Na peleka salamu nyingi kwa wanaifata, na sisi Chomoza tunawapenda.
Na sisi tunawapenda.
Ubarikiwe sana. Lovely.
Chomoza, a hub of hope.